Yule kama unajua mechi ya Simba tu.
Kwani shida ya leo ilikuwa ni nini baba?
Shida mfumo wa meneja. Mfumo hata mimi ndio nataka Simba sikupanga vile. Wewe uko nyumbani una mashabiki wote, umetoa hamasa, watu wamejitokeza kwa wingi. Unakuja unatokea viungo wakabe mpira, bali uko nyumbani. Yanga kama uwanja kila Zanzibar kwa uwanja kwa uwanja huu. Serikali imeegemea kwa uwanja kwa gharama kubwa. Tenda haki basi. Hamna cha kufanyika, ni utumwa mtu cha utumwa. Hamna mameneja. Matola anabakia mpaka leo. Makocha ya 10 anaondoka Simba, Matola kwa Matola. Yeye nani? Hao kwa watu wanagharama mishahara na watu pale.
Shida ni Matola au shida ni meneja Pantev?
Shida meneja.
Ana msaidizi anauelewa mazingira ya kazi.
Yaani itakiwa kikosi angeachiwa hata Matola angeweza kufanya
Msaidizi bado hamna kitu blaza.
Unasema?
vizuri. Yaani kikosi hiki angeachiwa Matola angekuwa anaweza kufanya kazi nzuri kuliko yule meneja. Kwa sababu meneja anachokifanya hakieleweki. Kwa sababu wewe timu yoyote Tanzania, Afrika yo mzima, huwezi ukaweka timu bila forward. Sasa inashinda vipi timu?
Alicheza na JKT pia hakuweka forward. Mliona hiyo?
Ila jua kabisa hii ni mechi ya kimataifa. Yule alikuwa anajaribu mifumo. Huu muda huu sio kujaribu mifumo. Huu muda ni wa kufanya vitu ambavyo vitu vinavyoendelea. Umeona wenzetu jana? Jana wenzetu sasa hivi hapa tutarudi nyumbani hatujui hata tunafanyaje. Kwa sababu wenzetu jana washashinda. Au sio? Wamepita kifupi tayari washajua wanafanya nini.
Umeachiwa uwanja blaza.
Sisi leo hii kocha mwenyewe ukitaka kuamini kama kocha mwenyewe amejifikiria, yeye ndo mtu wa mwisho kutoka. Yeye ndo mtu wa mwisho kutoka kwenye pitch ya uwanja. Kwa nini? Kama yeye kocha yeye mwenyewe kashajua nilichokifanya sijawafanyia vizuri mashabiki zangu. Hatuna mtu wowote wa kulia, tunalia na kocha tu basi.
Mmeanza na kwa wasiwasi sana hii na inakuwaje?
Hatujaanza kwa wasiwasi. Sisi shida yetu ni kocha. Wachezaji sisi tuna imani nao kubwa, wachezaji wetu ni wazuri, ila kocha mfumo wake haueleweki. Hiyo ndio shida. Simba yetu sisi tunaielewe.
Kweli?
Wachezaji wajitumi. Wewe unamuona kama Mdasili. Amekwambia alikuwa Mdasili, si alikuwa alikwambia alikuwa majeruhi.
Kama nani? Nani?
Mdasili si alikuwa majeruhi.
Simba mna Mudathiri?
Subiri kwanza nisikilize vizuri. Kabla hujanihoji nimesemaje? Umeona kama Mdasili alikuwa majeruhi, lakini kiongozi wake akamwambia cheza, akajituma, umeona? Akapambana. Kifupi Yanga wanapambana, Simba hawajitumi.
Haya, leo Simba nani hajajituma?
Eh?
Leo Simba nani hajajituma?
Wengi wachezaji wengi, mfano kama Mpanzu.
Kama kina nani?
Mpanzu pale alikuwa anakosaje? Goli alikuwa anakosaje? Pacome hawezi kukuacha lile. Yaani hata aamke usingizini.
Nafasi hata nne, lakini akipata nafasi anashinda kutokana na mfumo.
Yaani Pacome umwamshe tu hivi. Unasikia? Pacome umwamshe hivi. Goli lile hawezi kukosa.
Kwa hiyo ni mfumo, ni wachezaji. Wewe unasema?
Wachezaji, mimi kwangu mimi
Wewe unasema
Mfumo
wachezaji wako
Wako sawa, sema mfumo ni mbovu.
vizuri, ila mfumo uko sawa. Sasa wewe kwa leo Mpanzu
Sasa imekuwaje pale Mpanzu amekosa? Mtu ongee.
bwana, makosa ya kibinadamu yapo, au sio? Makosa ya kibinadamu yapo sehemu yoyote, makosa ya kibinadamu yapo. Lakini sasa ukitaka kuangalia nafasi huwezi, kuna muda mpaka mchezaji anaenda na uwanja golini anarudi nao tena, kwa sababu hamna mtu katikati, atampasia nani?
Yaani mimi naamini mifumo ya makocha wote wawili imefeli.
ndio maana kila siku tunamuimba Pacome, Pacome, Pacome anaumia.
Kocha wetu ndio imefeli, sio mifumo yote ya kocha.
Sehemu kama zile hakuachi.
Kocha wenu ni nani? Kocha wenu
Matatu, hatumtaki Matatu. Yaani hiyo mimi tatu yake hatumtaki, ndo meneja
Huyo ni meneja sio kocha, anaitwa meneja.
ni meneja.
yenyewe. Meneja sijui ndo kocha, si hatumtaki.
Hakukuwa na sababu ya kubaki na
Si
Sasa maje
Mahema.
hatumtaki yule meneja yenyewe.
wewe wanaondoka.
Wewe kumlaumu kocha bwana, wakati mwingine
Haya, tupige story nayo mwanangu, pole sana.
Bwana asante. Vipi dada?
Shwari.
Kwema?
Kwema kwema, lakini
Hapana, sio kwema.
leo wapi mefeli leo?
Yaani mfumo pana, mfumo kwanza haukuwa vizuri. Baki na mfumo kwanza. Pia wachezaji, tuanze na mfumo. Mfumo wa kutokuwa kwa striker kulikuwa kuna shida kidogo. Tunaona wachezaji wengi waliopo pale mbele tulichezesha viungo wengi sana. Viungo kuna muda tunashindwa kujiorganize, nani asimame, nani aje kukaba, nani atembee. Na ndio maana anaweza kujikuta kiungo kikampata tu mpira, akashindwa kuupeleka pote na kuupeleka. Umeona? Tukitoka kwenye mfumo tutaingia moja kwa moja kwenye spirit ya wachezaji. Upambanaji ule wa wachezaji, sisi tunakosa. Wachezaji wetu wako tofauti sana na timu zingine. Ukizitoka hususan hapo tuweke kwa ujirani yetu huyu Yanga. Wana fight sana wachezaji wao kuliko sisi wa kwetu. Na ndio maana sisi wale Yanga wanatusumbua. Tatizo kubwa ni hilo tu. Hapa wachezaji wetu tunapoteza nafasi zaidi ya 6. Klabu bingwa hawezi kupata nafasi zaidi ya 6. Unaingia kwenye box unaanguka. Unaingia kwenye box unaanguka. Utategemea nini kushinda mechi design hiyo? Hauwezi kushinda mechi kwa design hiyo. Ukirudi kwa kocha, kocha hakuna shida. Yaani sioni kama shida ya kocha ipo sehemu. Labda kwenye shida ya kocha kwenye mfumo wa sabu tu za kwake ndio kidogo hapa ndo kulikuwa kuna shida. Timu alipanga vizuri kabisa.
Lakini kuacha kuanza na striker pale alizinga.
Kuanza kwa striker na ile pia ilikuwa ni kosa. Kutana moja kwa moja striker ana uwezo wa kukaa nafasi ya kuweza kupiga au kufanya, yani ana uwezo wa kukaa nafasi kuweza kuipata na kuitumia. Kuto kuanza kwa striker naye ilikuwa ni shida pia kwa timu yetu. Dada, hii inatosha. Acha hii, acha tu. Hapa inatosha, inatosha.
Unajaza basi.
Inatosha ndugu yangu. Mambo yashakuwa mengi. Ndio maana mwili unatoka jasho. Inatosha. Yaani mwili unatoka jasho, mechi imeisha la mwili unatoka jasho. Mambo ni mengi sana.
Tunaenda
Poteza pointi 3 hapa. Yule
baki mechi 5 lakini.
mechi 5 hizi, kwenye mechi 5. Kwenye hizo mechi 5 kwa mfumo huu tunaocheza kuna kazi kubwa sana takiwa tukaifanye kule Mali. Yule Stade Malien yule Mali ametoa sare na Esperance Tunisia. Sisi tunamfuata Mali, tunamfuata kwake kule. Hiyo mechi ni ngumu. Mfumo huu tuliocheza leo, yule tunatakiwa tujiongeze zaidi kama tunapambana, tunatakiwa tucheze zaidi hata mara tatu tupate matokeo kule. Kutona tushapoteza hapa. Na kuna timu inakuja hapa yule Esperance. Kwa mfumo huu tuliocheza wanatufunga tena. Kwa hali hii tulicheza leo hapa, wanatufunga tena. Hapa Esperance. Labda tubadilike na tupambane zaidi. Maana sisi naona kabisa wachezaji wetu, yani ile mfumo wa kupambana ule, yani speed ile ya kupambana kabisa, kupambana inahitaji kitu fulani. Naona kama imekuwa ni ndogo sana kwenye timu.
Tunakaa wapi vile?
Hapo mimi nipo hapa Manzese, nafikiria jinsi hata kwenda kwenyewe hapa. Nipo hapa Manzese hapa.
Uliaga kwa mbwembwe sana.
Jinsi nilivyotoka, nilitoka na pikipiki. Ungekuwa na picha ningekuoneshea. Tulitoka na pikipiki.
Kelele njia nzima.
Sasa jinsi ya kurudi ndio shughuli. Kwa maana wale jana tuliwaambia jamani, pale ilikuwa 1-1. Wala alipata goli, refa akakataa. 1-1.
Si ndio ukubwa?
Sisi tu tunaenda, tutarudi hapa.
Ndio ukubwa.
Tukirudi hapa ndo tutaonesha nini maana mpira. Sasa ndo tunarudi mimi nyumbani. Pale lazima niingie usiku.
Maana ya mpira lakini maana ya mpira umeiona.
Pale lazima niingie usiku pale.
Mpira wa miguu kuna kushinda, kufungwa, kutoa sare. Hiyo ndo maana ya mpira.
Kushinda, kufungwa, kutoa sare, hilo naangalia pia. Yani kushinda kufungwa imetokeaje issue. Umeona? Ukija kama sisi kushinda kufungwa kwetu ni uzembe. Na ndio maana ukiangalia wachezaji pale, yani basi dada inatosha, inatosha dada, inatosha.